Zimetamatika, Azam anavuna alama zote tatu muhimu. Vipi matokeo yao umepokeaje?
Matokeo tumeyapokea vizuri sana, ukizingatia Rukandwa ni mpinzani wetu wa karibu. Kwanza leo nimefurahi na mengi. Vile mpinzani kakandwa, tumepunguza wigo wa pointi na wachezaji wao muhimu majeruhi yamezidi. Kwa hiyo bado safari ni mbichi. Tumepunguza wigo, sawa? Na vile vile wachezaji wao muhimu kama vile ulivyoona. Waliokosa leo kwanza walianza kumkosa Khalid Aucho, ufanisi katikati ya uwanja ukakosekana. Wakaja dakika kadhaa Pacome Zouzoua ya kwenda nje, tayari ikawa yaani ikawa kama anacheza Manyema FC vile.
Maisha.
Tumwambia bado mapema.
Tumeprove, leo tumeprove, tumediriki kuprove kwamba kuna mtu ana timu yake.
Tumeona kwa kosa wachezaji wawili tu. Tumeona kilichotokea. Kama na Mamelodi ndio itakuwa hivi. Khalid Aucho nje. Ya kuna watu uwanja itakuwaje watu hapa? Kwa kosa wachezaji wawili tu, timu inakuwa vile. Endapo tarehe 30 kama wachezaji wawili watakuwa rejelea, na kuna mwingine mbona vile hajamaliza mechi. Yule babu mmoja wewe anopaka paka vumbi, mwingine wa kulia yule. Wa kulia naye mwenye hoteli hajamaliza mechi. Endapo sijui anajivunja, kuna mtu anamwogopa, lakini inaweza kama anajiumiza, kuna watu wanaogopa huko mbele. Yeah.
Kitu gani kimekuvutia zaidi katika mchezo huu wa leo?
Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, kilichonivutia haswa kwanza kupunguza wigo la pointi 7 na kubakia pointi 4 pamoja sijacheza. Pointi 7 mpaka kuja pointi 4. Hilo vile vile kwangu limekuwa vizuri, na mpinzani wangu Yanga anavyofungwa, mimi nawaambia kila siku bora nikose kula lakini Yanga afungwe hata mechi ya kirafiki. Mimi kwenye mtu wa kwanza nadhani kwenye mashabiki wa Simba au Mtanzania anaulizika Yanga kufungwa, Mimi naweza kuwa wa kwanza.
Unyama mwingi.
Mimi Yanga hata friend mechi.
Fei leo amefunga leo.
Ya?
Fei Toto.
Kwenye mtu ambaye nafsi yake, yani Azam mzima wa kwanza dunia mzima. Yaani ukiacha mimi ninavyoridhika basi wa pili hata kwa Feisal Toto. Mtu ambaye kila siku namwambia dua mechi za Yanga wafunge. Hata wakifungwa lakini ashinde. Na kweli wakascore nafsi yake imekasuzika. Yeah.
Alafu kana niyo kinafiki sasa. Unajua mtoto ana tabia mbaya yule. Kamwambia Mdathiri aweke kindege ili asipatikane. Alivyo mnafiki sasa, kafunga afu anajifanya anainama anaomba msamaha. Muongo, ule ni unafiki. Wewe mimi nimeenjoy, nimefurahi. Tumepunguza mlima. Huu mlima sasa umeshuka. Shh. Kwa sababu gani? Anakuja na sisi tunamkunguta. Akija na JKT uwanja ule wa kusimama wima, hatoboi kule. Anakungutwa. Tayari kashashusha pointi 9 hizo. Tunamwacha kwa pointi 3. Sisi sasa hivi tuna 3 safi. Hatubakizi pointi hata hii. Tuna 3 safi.
Moja.
Goli, yani goli hata likiwa moja. Pointi 3 tunazitaka sisi. Imeisha.
Simu ya Mudathir ameweka kindege, amepakia ndugu zake Azam au wanapepea. Wanapepea wanaondoka.
Pia leo Azam walikuwa bora sehemu gani zaidi?
Sehemu zote wametawala mpira.
Sehemu zote, kila idara, katikati, mbele, pembeni, umetawala mpira.
Leo Yanga anaomba mpira huyo.
Yanga naomba po. Wamegongwa, vimegongwa vibaya mno. Hamna Pacome, hamna yao kwasi. Wamepotezwa kila idara.
Yanga leo amekwama wapi?
Eh?
Yanga leo amekwama wapi?
Leo Yanga mimi niliwaambia leo msiweke fulu mkoko. Kuna shughuli ya klabu bingwa huko, wekeni Gift Macha, wekeni Nondo, ndo mwenye mechi zake. Leo wameweka fulu mkoko. Azam alichokifanya kawapa pancha, unanielewa? Azam kawafunga, Azam kawapa majeraha, Azam kaingiza hasara. Yaani Azam leo kawafanya Yanga waonekana wabovu, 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 wabovu.
Shukrani sana wana Simba.
Asante sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.